Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Tanzania unforgettable. Yes. Haya ndio maneno ambayo yanapatikana katika bendera ya Mzee wa Saluti siku ya leo, ameambatana nayo. Hii ulikuwa nayo dakika 90 zote ama saa hizi?
Dakika 90 zote, na hii ni kumbukumbu yangu naenda kumpa Baby Zuu.
Baby.
Mke mzuri dunia nzima. Naenda kumpa mke wangu, ni kumbukumbu nzuri. Kwanza tunakuja kwenye mechi. Hii mechi kabla ya kuja kwenye ufundi wa uwanjani, tunasema hii ni football business. Football business ni nini? Kuna kitu kinaitwa tourism.
Utalii.
Tourism ni nini? Utalii. Yaani tourism ni movement of people away from their home to another place for leisure, pleasure or studies. Sawa?
Yes.
Narudia. Yaweze Aha, yani kwa Kiswahili sasa.
Unarudia maana ya tourism.
Ni mjongeo wa watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa purpose mbalimbali, yani kwa vitu mbalimbali. Michezo, utalii, yani kwamba tunasema recreation, Kusoma, mipira.
Kusoma.
Hilo ni la kwanza. Na katika tourism kuna fursa nzuri sana zimezotokea kama leo. Ya kwanza fursa ambayo imetokea, fursa 4 au 5 kabla ya mpira. Fursa ya kwanza kabisa.
Fursa zimeenda kwa upande gani kwanza tusijue?
Yes.
Upande wa Simba ama kwa upande wa Al Ahly?
Cha kwanza, fursa ya kwanza kwenye nchi yangu. Mashindano mapya haya African Football League yamezinduliwa Tanzania, nchi ya amani. Naishukuru serikali yangu kudumisha amani mpaka watu wameona hii ni sehemu sahihi. Hiyo ni nani moja.
Fursa ya kwanza.
Fursa ya kwanza. Kwa hiyo kuna hata nchi zingine leo tunaona TP Englebert Mazembe uwanja wao haukidhi vigezo, wanakuja humu. Bila shaka unaona ni fursa hiyo. Kwa hiyo ya nchi yangu. Fursa ya pili ya timu yangu, Infantino rais wa FIFA alikuwepo, rais wa CAF Motsepe alikuwepo. Rais wa FIFA alisema hivi, Simba nguvu moja, kama ulimsikia Ehe, kwa hiyo sasa ile pale dunia nzima ilikuwa inaangalia lile tukio.
alivyoanza tukuzungumza.
Lile tukio tayari direct huwezi ukaona, ila indirect tayari Simba inaanza kupiga hatua, mileage zinakuwa ni kubwa. Hiyo ni fursa ya pili. Fursa ya tatu, performance kali ya msanii wa nyumbani King Kiba, Ali Kiba.
Ali performance imeingia.
Yaani msanii bora Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na dunia. Leo dunia unajua ilikuwa inatazama, kwa hiyo imemuona Ali Kiba. Kuna fursa nyingi sana Atazipata.
Atazipata.
Fursa ngapi hiyo nakupa?
Ya tatu.
Ya tatu. Fursa ya nne, ulivyokuwa unaona mpira leo ulivyoingia uwanjani, Kwenye screen uliona nini?
Dakika 90.
Nakuuliza kwanza, kwenye screen uliona nini?
Niliona matukio tu mbalimbali.
Kuna matangazo yalikuwa yanapitia kila klabu matangazo yake. Hukuona kitu?
Hilo nilikuwa nataka nilizungumzie. Mzee wa Saluti.
Ndio nilikuwa nataka uje, nilikuwa nataka uje ujae.
Nimekuona pale bwana.
Ile pale, yani naonekana tu pale. Baba yangu Kigoma ananipigia simu. Mwanangu, umaskini tumeuaga dunia nzima. Nikamwambia baba subiri tunywe, yani tunywe mtori, nyama zipo kwa chini. Ile ni fursa nyingine Kwangu pia na mashabiki, maanake nilikuwa mimi Dr.
kwa Mzee wa Saluti.
Mohamed Pasi Milioni, hiyo imetuuza. Simaanishi kwamba washabiki wengine hapana, hapana. Kila kitu kinaendana na bahati. Ni waliniona mimi, kwa hiyo ina maana ilikuwa ni fursa yangu. Kwa hiyo mimi dunia nzima imeona jingo yangu na maneno ambayo niliyosema, nikasema hivi. Cha kwanza nisema si kila timu inashiriki mashindano haya, ni timu kubwa tu ndio ambayo zimefanya nini, Lakini pia nafasi kubwa nikaitoa kwa nini?
Zimepata nafasi.
Kwa wazazi wangu. Ila watu wote duniani wanavyonifahamu ni wazazi wangu walivyoshikamana na mimi mpaka leo ambapo na behave kikubwa. Kwa hiyo hiyo ni fursa nyingine. Kwa nini nakwambia fursa hiyo ni kwangu itakuwa ni kubwa? Makampuni mbalimbali yameona yeye ataona kwamba mzee wa Saluti tumemuona, dunia imemtazama.
Mkwanja
Endorsement zitaanza kuja hapo, ubalozi utaanza kuja.
Mahela.
Sasa miele kishaanza kuja sasa hapo, Baby Zuu ananenepa.
Amina gani.
Aha, kwa hiyo sasa hiyo ni fursa nyingine ambayo Kwangu imenipa mileage kubwa. Fursa nyingine kwa nyie waandishi wa habari, leo hii waandishi wa habari mmerekodi hizi haya matukio na leo hii mnapata content mbalimbali kwa ajili ya kupiga nini? Kupiga mpunga, japo mimi si wachaji, hapana. Mimi natoa madini bure. Kwa hiyo hizo ni fursa ambazo nimeziona. Kwa hiyo unapokuja mpirani usiseme tu unakuja kuangalia mpira, kuna fursa nyingi sana zimetokea. Hiyo kwenye mfumo wa football business nimemaliza. Tunakuja sasa kwenye mechi. Bila shaka tumeona tumepambana na Al Ahly. Unapozungumzia neno Al Ahly,
Nikurudishe nyuma kidogo kabla ya kuingia kwenye mechi.
Yes.
Marekebisho ya uwanja wa Benjamin Mkapa, pitch, viti, kwako wewe unaipa comments gani?
Yes, bado kule kule tunakuja. Hii ni fursa baada ya kuwekeza kwenye nchi yangu, ina maana watu wamekuja. Kuna hatua nyingine ya kufanya nini? Ya kufanya ukarabati kama viti, tumeambiwa ni episode 2, sawa? Bado huu uwanja utakuwa mileage. Ndio maana AFCON inakuja. Kwa hiyo hiyo ni fursa nyingine. Kwa hiyo nimeridhika. Kikubwa tuliambiwa wifi zinafanya kazi.
Nusu yake ilifanya kazi.
Hey, basi pale nilipokuwepo haikufanya kazi. Aha.
Mimi niliambiwa na mheshimiwa kwamba wifi leo nusu yake imeconnect kwa baadhi ya watu.
Basi kupitia wewe nadhani dunia nzima, Afrika nzima itakuwa imetazama kwamba kumbe nusu yake itafanya kazi, lakini hii ni wake up call ya tutafanya vizuri baadaye. Kwa hiyo hiyo ninaweza nikasema kwa uwanja tumetendea haki kabisa. Kwanza hawa walioandaa hawakufanya kosa kuileta haya mashindano hum. Kwa hiyo
Mzee Salute, naomba tuendelee na ile ya African Football League. Nilisikia moja ya kauli yako pale katika TV kubwa kabisa ndani ya uwanja, ulizungumza kwa kujiamini, mtu ambaye tayari unaamini Simba itaenda kufanya makubwa katika mchezo huu, na ndo kitu pengine asilimia zake kimetiki katika mchezo huu wa leo. Tuambie, ulikuwa na imani gani kuitamkia vile Simba, lakini pia tumeona mmetoka na mabao mawili.
Kwanza ongera sana. Ni wachache mno waandishi wa habari wanaokuja alafu wanafuatilia matukio mwanzo hadi mwisho. Sikutamani wala sikudhani kama ungezungumza namna hiyo, kumbe ulinisikia vema sana. Ndio maana mimi huwa na enjoy kabisa wewe Kaina ukiwa unafanya mahojiano, kwa sababu unasikiliza vizuri vizuri mno. Nilisema hivi hapa, kwanza klabu yangu imeshakuwa imejipa mileage, imeshajitangaza, na kupitia humu kuna vitu vingine vingi tutavipata, na pia si kila klabu inashiriki, ni vilabu vikubwa. Hapo kuna wachezaji watajiuza na washabiki pia watafanya nini? Watajiuza. Msikati hii clip, maana mnaweza mkasema nilivyosema pale hata mimi nimejiuza, mnaweza mkakata pale.
Hapana, sisi tumeelewa.
Aha, maanake wabongo wa vichwa vya ovyo wapo wengi ya, kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo mimi nilisema kwamba naiona kabisa klabu yangu ile pale, tumeshatoka katika ule ulimwengu wa Al Ahly, ni timu kubwa kwenda Al Ahly tunamuogopa, lakini leo unakuta timu imetulia, inacheza kwa nidhamu nzuri, makosa madogo madogo hayakosekani. Na kuja kwenye mpira, Robertinho aliwini wapi na alifeli wapi?
Ndio.
Alikuwa na plani mbili. Plan A alifeli, plan B akafaulu. Plan A aliweka defensive midfielder, yani holding midfielder, na attacking midfielder ni Fabrice Luamba Ngoma, alafu na Mzamiru kama holding. Lakini kipindi cha kwanza tukaona Fabrice Luamba Ngoma anakava yani magepu yote ya Mzamiru. Ndio maana kafanya touching 49 kipindi cha kwanza tu, kafanya touching 49. Alafu kulia unamuona, kushoto unamuona. Kwa hiyo inaonekana Mzamiru alikuwa anafanya nini? Anakabia macho. Katika kazi kuna siku mbaya kazini. Leo hii waandishi wa habari, kuna siku nyingine unaenda kwa bosi wako unaenda, bosi leo sijisikii vizuri. Unaona? Kwa hiyo hilo ni la kwanza.
Kwa hiyo ilikuwa ni siku mbaya kwa Mzamiru.
Kwa Mzamiru, Miquissone, Robertinho ameona kabisa hawa, huyu Miquissone katoka Al Ahly, hawa anawajulia. Ina maana pale kafanya gambling, kacheza kamari. Katika kucheza kamari Miquissone bado hajarudi kwenye level ile tunaimjua. Kwa hiyo ndo maana plan A alifeli. Kwa nini sasa tunasema Robertinho ni kocha mzuri, ni master? Alivyoona plan A amefeli, akaja plan B. Akaona sasa Fabrice Luamba Ngoma unahangaika peke yako. Sasa ni muda wa nini? Wa Sadio Kanouté. Mzamiru njoo nje, Kanouté nakupa majukumu haya, kamkabie Ngoma awe free. Ndio maana ulivyoona na Baleke ingia, Miquissone Tupishe kwa sababu pale kulikuwa kuna fundi mmoja anaitwa Mohamed Hani. Yule alikuwa ni hatari sana. Anaenda anarudi anaenda. Kwa hiyo ukaona
Ulimuona Miquissone jinsi gani alivyokuwa.
Alikuwa na haso, kila akipiga ngoma inamgonga, kila akipiga hiyo ikawa ni ngoma ngumu kwake. Kwa hiyo ndio maana mpira ni mchezo wa wazi, inaonyesha kabisa huyu leo haipo vizuri. Kwa hiyo alipowatoa, uliona mechi ilipochezwa, imechezwa vizuri, defensive ikawa vizuri, Sadio Kanouté kaja kuonyesha kiwango kizuri, basi tukaenda hivyo hivyo 2-2. Lakini kocha akaona Kibu Dennis kacheza vizuri, lakini kafanya nini? Kachoka. Acha nimuingize nani? Onana aje anipe kitu. Onana under performance. Why? Onana anacheza sana na jukwaa. Kwa hiyo sasa kupitia media hizi mimi sipo kumfundisha
Onana.
Onana wala Robertinho. Robertinho yeye mwenyewe ameona, yeye mwenyewe ana macho ameona, atafanyia kazi mazoezini. Kuna watu wana struggle, mwanangu Chilunda, Chilunda mchezaji mzuri lakini bado hajapata nafasi. Kwa hiyo sabu haikufanya kazi yake, akawa anacheza na majukwaa. Kwa hiyo Onana asicheze sana na majukwaa, ataumia. Kingine kilichonifurahisha, Israel Patrick Mwenda alikuwa ni bado mashindano haya hana uzoefu, lakini alipoingia unaona kabisa alikuwa haogopi, anakaba. Walipofanya sabu, wale walipofanya sabu akaingia Mohamed El Shehata.
Tumemwona vingine tofauti.
Alipoingia nikasema El Shehata atatuadhibu huyu mtu kwa sababu ni fundi mno. Alitoka Mohamed Afsha kama sijakosea. Alipoingia tukaona kuna mabadiliko, wale nao wakaanza kama kupesi hivi. Walipopesi, lakini tunaona kabisa level ya El Shehata yule kasajiliwa dola milioni 5 ni sawasawa na bilioni 12. Hiyo bilioni 12 ndio budget ya Simba Sports Club. Kwa hiyo Al Ahly in term of investment wapo juu, mileage wapo juu, usajili wapo juu, kila kitu. Kwa hiyo unapocheza na the most successful club in Africa inabidi uoe makini sana. Sasa mechi hii imeisha, what next? Tunaenda kwao, what next? Tutatoboa? Mimi nina ushauri wa mambo mawili ili tutoboe hii game.
Yapi?
Twende na nidhamu nzuri ya kushambulia na twende na nidhamu nzuri ya kuzuia. Never say never in football matter. Usisemi kitu kimeisha kabisa. Yaani katika mpira usisemi hii imeisha, kwa sababu katika mpira kuna mambo matatu ambayo mimi nimejifunza kupitia mpira huu. Simba na Jwaneng Galaxy, Simba na UD Songo. Simba na Jwaneng Galaxy tumeshinda mbili huku. Hapa tumepasuka tukatolewa kwenye mashindano. UD Songo tumeona game hii tumeshaiwin, akatutoa. Mechi nyingine Barcelona na AS Roma kashinda 3. Barcelona anakuja Nou Camp, mechi ambayo ipo kwenye kumbukumbu zangu sana ye. Roma anarudisha la kwanza, la pili, bado dakika 8, mchezaji anaitwa Manolas anapiga kichwa. Mtangazaji Peter Drury anakuambia Roma have risen from their ruins. Manolas, the great god in Rome, the unthinkable unfold before our eyes. Alafu kuna maneno fulani nikapenda. This was not meant to happen. This could not happen. And this is happening. Barcelona extraordinary 8 minutes from elimination. Di Francisco does not know where to go. Iniesta does not know where to look. It's the great mountain from Olympus. Hapa tunajifunza nini?
Kiingereza hicho.
Aha! Babu, African Football League imeniuza ndugu yangu hapo. Ndio maana nakwambia na
Hapo ulipo kwanza una maokoto.
nitawakumbuka.
Hapo ulipo una
Usiseme hivyo bana, mizinga itakuwa mingi sana.
Ya kweli
mizuzi fika.
Mizuzi itafika. Inshallah tunamshukuru Mungu katika hivi vilabu hizi vinatuona na hizi ndio fursa tunazipata. Ina maana imenirahisishia hata kwenye biashara zangu. Kwa hiyo sasa tunahamia kwenye hiyo game kwamba Peter Drury alisema this was not meant to happen, this could not happen and this is happening. Yani kwamba watu waliokuwa wanaona hii isingewezekana, hii imewezekana, na sasa hii imewezekana. Wanamuonyesha kipindi hicho kocha alikuwa anaitwa Di Francisco. Peter Drury anasema Di Francisco does not know where to go. Yani Di Francisco haelewi anaenda wapi, kaisha changanyikiwa. Kamera ikamfuata Iniesta. Mtangazaji Peter Drury anasema Iniesta does not know where to look. Iniesta haelewi anaangalia wapi, anagonga ile nani sehemu ya kukalia. Is the great mountain from Olympus. Aliyofunga ni Manolas, anatoka Ugiriki. Kwa hiyo ndio maana akasema the great god in Roma, yani Mungu wa Ugiriki kapatikana Roma.
Kichwa kama cha Kibu
Ndio maana Kibu alipofunga ulimuona Arsene Wenger kule ameshangilia. Kwa hiyo hii game kuna fursa fulani inatengenezwa kwa wachezaji.
anaikumbuka.
Kwa hiyo Naiona Simba kabisa kwenye level zile za Al Ahly. Bado hatujafikia kwenye level za Al Ahly, lakini tunapocheza na Al Ahly tuana naye hapa jasho na damu, tunaona tumefunga magoli ambayo ni magumu mno. Al Ahly kafunga goli la pili jepesi mno.
Jepesi.
Kwa hiyo ndio maana unakuta kucheza na timu ambayo level yao ni kubwa ni tofauti, ni lazima uwe na nidhamu za hivi vitu mbalimbali. Kwa hiyo sasa klabu yangu inaondoka nafikiri leo, tunaenda kurudiana nao Jumanne. Hii haijaisha. Bila shaka tuombe Mungu, tuiombee Tanzania, tuombee Simba Sports Club tuvuke, na tukivuka hii episode ya bado haijaisha. Tukivuka tu unasikia sasa ile jingo ndio mwaga ulumbi ulumbi ung'enge, hiyo ndio utaiona sasa.
Uliongea hadi ung'enge.
Ah!
Nipe vionjo basi.
Hii hapa bado haijaisha sasa, ndio maana nakwambia bado haijaisha. Nikikupa vionjo kwa sababu nitakuwa tayari na mkeka nimeshauchana. Tuombee kwanza Simba ifuzu ili sasa lile tangazo liendelee pale lilipoishia. Kwa hiyo
Saluti, unaamini katika historia?
Bila shaka naamini hivyo.
Historia inasema Simba katika misimu miwili klabu bingwa barani Afrika imeshia hatua ya robo finali.
Yes.
Kwa kombe hili la AFL, hatua ya robo finali ndio hii.
Yes.
Na tuoni imani hiyo, bado historia inaendelea kutubeba.
Naamini katika historia, lakini historia imewekwa ili ivunjwe. Ndio maana wazungu wanasema history maker, record breaker. History unaweza ukaimake na history unaweza ukaivunja. Ni kweli tunaishia sana robo finali. Yawezekana hii ikawa ni Simba ikawa this is history maker, record breaker. Yani kamake history ya kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Lolote linaweza likatokea kwenye mpira, ndio maana nakwambia never say never in football matter. Kwa hiyo ninaweza nikasema hivyo ndugu yangu. Basi shukrani sana.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.